Naam, hujambo na karibu kwa kiduchu tu kwenye pita pita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha na moja kwa moja kuna nikafika katika eneo la Malindi mjini. Malindi mjini asoka kwamba waliosema maskini akipata matako hulia mbwata hawakukosea, kwani jamaa mmoja wa hapa alipoteza donge nono la kuuza ploti baada ya kutangaza usonko wake akiwa na vipusa klabuni. Jamaa anaenda pale, unaenda kwenye club. Yaani jamaa ameenda akauza nyumba, yani ploti I mean. Na baada ya kuuza ploti ndiye ameenda kwenye bar. Anafikiria hapo ndio wanajitangazia, mimi ni sonko, niko na pesa. Akaenda pale akajitangaza. Na baada ya kujitangaza huo machangudoa hao walimchangamkia, wakampeleka chemba kumburudisha. Wakiwa humo walimlewesha kwa mchele. Unajua mchele wakachukua, unaona vile watu wanakunywa drink alafu mtu anachukua kamchele, kakitu ni dawa ya kumfanya mtu alale. Wakamwekea dawa kwa kinywaji, mzee wenyewe akalala usingizi. Wakamwibia kila kitu. Mzee akiamka ploti alishauza, pesa hazipo. My friend, wacha kujigamba, utajulishwa ujui. Haya, jamaa alichanuliwa, lakini mjinga hapo nani? Ni yule ambaye alijigamba ama wabaya ndio wale walimuibia? Ama shida ni kujitangaza? Sijui wasemaje. Haya, ni katika eneo la Malindi mjini. Nikitoka kule nikafika basi kwa ajili ya muda nimalizie eneo la Nambale. Nambale kwa kule Busia, ambapo basi kuna kipusa mmoja aliyeolewa eneo hili, alipewa likizo ya ndoa hadi atakapolipa faini aliyotozwa kwa kumtusi baba mkwe. Alimwambia hivi kwamba rudi kwenu mara moja kwa kumtusi baba mkwe, umetukosea heshima hata sisi. Mrembo alielezwa. Na duru alisema kwamba kipusa huyo na mmewe walikuwa wakizozana, baba mkwe akaamua kuingilia kati. Akamwambia, wewe na akili zako ndogo unatafuta nini hapa? Najua unakuja kumtetea kijana wako. Ujinga wenu unatoshana. Kipusa alifoka. Utaambiaje baba mkwe ujinga wenu unatosha? Really? Really? Kwa hivyo akamwambia basi kwa kutusi baba mkwe, enda nyumbani ulipa fine. Unajua fine? Yaani atakuwaje tu na akona, ai, anyway, maneno ya kipusa haya yalimuudhi sana baba mkwe. Aliamua kuitisha kikao cha wazee wa ukoo haraka upesi, hasira zimemjaa, na wakamwambia utakaporudi hapa kuja na wazazi wako, mbuzi wa kiume na vile vile pia wakamwongeza na vitu zingine. Bila hivyo na pamoja na pesa. Na bila hivyo basi tafuta kwingine kwa kuolewa. Demu aliarifiwa. Mumewe alionywa viukali dhidi ya kumrudisha mpaka atimize masharti yote. Ukiwa mume wa huyu mwanadada ndio mlikuwa mnazozana na akatusi na ukasikia, si maneno ya hearsay, utakubaliana na wazee ama utasema aende kabisa mpaka alipe fine? Ama na ukijua kwamba labda kwao hawana mihela, kwa hivyo hatalipa, what will you do? Utadu? Utamkubali hivyo mjifiche ama haya? Tafakari zaidi katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Ulimwengu na mambo, wasema kuishi kwingi kuona mwingi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Madu Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.